Ni hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ambako washukiwa hao wawili wa ulanguzi wa dawa za kulevya walinaswa. Waliingia humu nchini kama wageni wa kawaida kutoka Sao Paulo nchini Brazil kupitia Dubai kwa nia ya kufululiza hadi jijini Lagos nchini mwao Nigeria. Mshukiwa wa kwanza anajulikana kwa jina Emmanuel Ifeanyi Okonkwo, ilhali mwenzake kwa jina Agabahia Ukachukwu Remigius, wote raia wa Nigeria. Maafisa wa kitengo cha kupambana na mihadarati waliwashuku na baada ya kuwafanyia uchunguzi wakapata kuwa walikuwa wameficha vifurushi vya dawa za kulevya aina ya cocaine kwenye sehemu zao za siri.
Wakapelekwa kwa hiyo observation room and kwa hiyo wakati yote usiku wametoa ile virusi 54.
Mmoja alipatikana na vifurushi 28 ilhali mwingine 24, vyote pamoja vikiwa na uzani wa gramu 1300, huku thamani yake ya jumla ikiwekwa kuzidi shilingi milioni 6 za humu nchini. Vifurushi hivyo vilikuwa vimefungashwa kwa njia maalum ili viweze kusafirishwa vikiwa ndani ya mwili wa binadamu kwa muda mrefu bila kuharibika.
There is nothing I can do. I'm just behind bar watching.
Just watching. Have you communicated with anyone?
Washukiwa wenyewe wakikosa kuwa na mengi ya kuelezea kuhusu tukio hilo tulipojaribu kuwahoji. Washukiwa hao walifikishwa katika mahakama ya Kibra leo alasiri kabla ya kumalizika kwa muda wa saa 24 tangu kunaswa, na baadaye uchunguzi uendelee, kwani inashukiwa kuwa huenda kuna dawa zaidi miilini mwao.
And I want to give my friends, my family a dance of joy.
Kisa hiki kinajiri huku raia mwingine wa Nigeria, Anthony Chinedu, akijikuta akigonga vichwa vya habari baada ya kutimuliwa humu nchini wiki 2 zilizopita kwa kupatikana akijihusisha na ulanguzi wa dawa za kulevya, huku Wakenya saba waliomsindikiza wakiwa bado wamezuiliwa nchini Nigeria. Ni wiki iliyopita wakati Rais Uhuru Kenyatta alitoa agizo kwa taasisi husika kukaza kamba dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya na pombe haramu.
I have already given an order that any or all foreigners who are either suspected of having engaged in issues to deal with drug trafficking be deported and they go back to their own countries and do their business there.
Washukiwa hao wawili wamenaswa hata kabla ya mtafaruku unaohusu kutimuliwa kwa Anthony Chinedu kutoka humu nchini hadi nchini mwao Nigeria kutatuliwa kabisa. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.